Kanisani hatutaki. Bwana tusaidie. Hatutaki kukuona umeenda hapo, oh, umeongea ongea na kijana amekuoa. Tunasikia tu si nani ameolewa. Hatutaki hiyo kitu hapa. Hatutaki. Tumekataa. Na tukasema tumekataa. Mmesema unajua kuna watu mabinti, Bwana asifiwe. Bwana wasaidie. Bwana waokoe. Kuna watu wakija hapa kanisani wamevaa marinda yao mazuri, magauni ya kiroho mazuri kabisa, yamefika huku chini vizuri. Na mimi watumishi, wachungaji na viongozi wakiwaona wanasema oh, haleluya, tuna watumishi wasichana wazuri kabisa. Wacha watoke hapo nje ya geti, waende kwenye misuhuliko yao ya sokoni, waende huko wanakosoma vioni, waende huko kwenye harusi wanaendaga. Hutaamini na kuambia, utamkuta mtu yuko ni mshirika wa hapa kanisani, anapotoka hapa anapoenda kwenye mambo yake ya sokoni, nguo anazozivaa ziko huku. Mabinti, Bwana awasaidie. Nguo ziko wapi? Huku. Anasema mchungaji, wewe ongea na sisi kule kanisani tubihirie, lakini kwenye huku mambo ya huku, sisi tunajiweza, tuache tu wenyewe, tuko kwenye ulimwengu wa digitali. Sasa tutakufuatilia huko huko. Kwani sisi tunachunga tu roho za watu hapa kanisani? Sisi tumeitwa kuhudumia ulimwengu mzima. Kwa hiyo yoyote tutakayemkuta huko nje yuko kihovyo hovyo, huyo ni mshirika wetu. Tutamwambia wewe, hii mambo Mungu hataki. Mungu hataki. Achana nayo, Mungu hataki. Sio kwa sababu eti uko kule chuoni useme usitufuatilie kule chuoni, tuna rais wa chuo atatueleza. Tukikukuta huko chuoni tumekuona umevaa ovyo, tunakuita kwamba wewe mbona unavaa hivyo? Alafu utuache wokovu wa mwilini. Watu wanajisafisha mwilini lakini huku rohoni hawajisafishi. Wokovu hauko namna hiyo. Wokovu unaanzia ndani. Wokovu unaanzia huku ndani. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye ameokoka alafu unamwona kanisani amevaa vizuri kama mimi hapa, alafu ukanikuta huko nje, ukanikuta nimevaa ninatembea zangu nimevaa kipenzi, nimevaa cheni, nimevaa, alafu natembea zangu hivi eti kwa sababu sipo kanisani, nitakuwa nimeokoka kweli? Nitakuwa sijaokoka. Wokovu unatembea nao kila mahali, unaenda nao kila mahali. Ukienda sokoni unaenda na wokovu. Ukienda kwenye harusi unaenda na wokovu. Usiseme eti kwenye harusi kuna nguo za harusi za wale mabibi harusi sawa. Wana baadhi ya nguo tu ya heshima mabibi harusi zingine zimeburuta mpaka kule. Zinakaa. Mungu awabariki mabibi harusi. Mnavaa kwa heshima sana.
Amina.
Sasa kuna sisi, kuna wengine ambao tunakujaga kwenye harusi ambao tumekuja kusherehekea na bibi harusi. Mameti na wale wengine ambao tumechanga pesa zetu nyingi. Unasema kwenye ukumbi bwana, kuna nguo za kutokea kwenye ukumbi. Mimi siwezi enda na hii gauni kwenye ukumbi. Kwa hiyo anavaa kinguo cha hovyo hovyo kabisa. Muda wote unakutana shusha hivi, shusha hivi, shusha hivi. Kwamba anahisi kama anaonekana mahali. Shusha hivi, shusha, shusha hivi. Alafu utuambie kwamba eti tusikufuatilie, hayo ni mambo ya huko. Kwa sababu sisi ni wachungaji, hata kama wewe sio hapa, tukikuona tutakueleza kwamba kwa nini unavaa hivi Mwakibinde? Kwa nini? Nini unatafuta? Kwani ukivaa nguo yako nzuri pilau haishuki? Soda haishuki? Kwani unataka ujimwagie soda kwenye mapaja jamani? Nenda vaa vizuri kwenye harusi yako ya ndugu yako vizuri. Kula pilau yako vizuri na soda, maliza rudi nyumbani. Kama hiyo nguo fupi ndio inakusaidiaga kula, basi chukua hicho chakula, nenda ukalie nyumbani kwako chumbani. Si ndio jamani?
Baba.
Kalie nyumbani kwako watu wasikuone. Kwani watu waone mapaja yako?
Shindwe.
Kwa nini waone sehemu zako za kifua, dada? Kwa nini? Unatafuta hapo nini yani? Unatafuta hapo nini? Kitu gani unatafuta kionekane hapo? Kwa nini usiombe Mungu akupe mume wako mzuri alafu ukaoana, yeye ndo akaona hiyo sehemu? Kwani mpaka uende ukaoneshe watu kwenye ukumbi za harusi?
Amina baba.
Mpaka ukaonyeshe?
Amina baba. Hey, amen.
Mpaka ukaonyeshe. Kwa nini ufanye hivyo?
Amen.
Kwa nini unataka kumkosea Mungu?
Amina baba.
Na mnasababisha vijana wanaingia katika dhambi bure.
Amen. Kwa kweli. Kwa kweli baba.
Mnawasababisha pia vijana.
Amina.
Acheni hizo mambo. Mabinti Mungu awaponye kabisa.
Amen.
Na ninawaombea mabinti wa kanisani hapa. Wokovu wenu sio wa hapa tu.
Amen.
Uwe wa hata uko njiani, popote pale muendako. Popote pale uendako, wokovu wako uwe wa kila mahali. Umtambulishe huyu Yesu wako unayemwabudu hapa. Umtambulishe. Achana na mambo ya dhambi. Achana kabisa. Bwana tusaidie.
Amina.
Achana kabisa. Na vijana wa kiume, kuweni makini sana. Kuweni makini, makini sana. Dhambi zinawaotea, ziko mlangoni, zinawaotea. Zinawaotea, zinawaotea. Sisi hapa kanisani hatutaki vijana wa kiume ambao wanavaa hovyo hovyo. Hovyo hovyo hatutaki. Hatutaki. Yaani vijana wa kiume ambao unavaa hovyo hovyo hapa kanisani hatutaki. Mabinti ambao mnavaa hovyo hovyo hatutaki. Na tukikuona tunakufukuza. Kabla ya kukufukuza tutakaa na wewe, si ndio? Ile kichungaji kiupendo. Mpendwa, badilika hivi na hivi na hivi. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikizidi sana ya nne, ya tano. Tunasema bye bye. Bye bye. Kama umeshindwa kusikiliza, basi enda ukasikilize walimwengu. Ukasikilize huko. Lakini sisi hatutaki kuvaa suruali za wanaume zilizobana. Zimebana kabisa. Unajua kuna suruali sasa hivi tunavaa vijana wa kiume zina hapa kwenye zipu zinakuwa zimebana, si ndio? Yaani mpaka tunasema tu mabinti kwamba ni wanavaa nguo za kubana, mpaka tunaona sehemu zao ambazo haziruhusiwi kuonekana wazi. Hata wanaume wameingia kwenye hiyo hali, wanavaa suruali zilizobana, zimebana mpaka unaona kama mbona kuna kitu kinaonekana. Sasa na ninyi wanaume tunakemea wa kanisani kwetu hapa, usije ukasubutu kuvaa hivyo, kwamba hatutaki. Na sisi wanaume tukikuona hatukuoni, tunakutoa. Kwani tusumbukane na wewe? Mabinti ndio tunaweza tukazungumza nao na nini na nini na nini, lakini wewe tumekuona umevaa nguo ya nini? Shida iko wapi? Mbona unataka kutuonyesha nini? Mwanaume, vaa nguo yako nzuri ya heshima, shona kaunda yako nzuri ya heshima. Mungu akubariki. Azimio. Azimio. Azimio alishona kaunda yake suti, ameingia nayo kwenye ile event ni kubwa kweli, ya heshima. Sio kwamba huwa imempita vipimo, lakini ya heshima, ya kitumishi. Yaani akiwa ameivaa utasema huyu ni mchungaji, si ndio? Lakini si inampendeza jamani? Inapendeza. Hata kaunda yangu hii nyeusi ni nzuri. Haitii mashaka mashaka. Yaani kuna nguo unaweza kuvaa, watu wanakuangalia pap, wanasema hivi nini kile? Wanaangalia mara mbili mbili. Yaani wanataka waone nini kile kitu. Sasa tusiwe namna hiyo jamani. Kanisani kwetu hatutaki mambo ya hayo. Hatutaki. Tunataka wokovu wetu tuonyeshe kila mahali, kila mahali mahali. Amina jamani. Na tukiona, na wewe ukiona mtu wa namna hiyo ambaye anaharibu wokovu wetu na anaharibu sifa yetu, mlete, tutaongea naye. Tutaongea naye. Na hata tusikiliza tutamkimbiza. Bwana asifiwe sana. Dhambi ni mbaya. Tusichochee dhambi jamani. Tusiwe sababu ya wengine kutenda dhambi, ama sisi wenyewe tusitende dhambi.
Mungu atusaidie katika hapa. Hatari ya dhambi. Dhambi inaleta hasira ya Mungu. Hasira ya Mungu inawaka. Tuikumbuke Sodoma na Gomora. Tukumbuke wakati ule wa Nuhu. Gharika ilikuja ni kwa sababu ya dhambi. Watu walikuwa wakitenda maovu. Kipindi kile cha Sodoma watu walikuwa wanatenda uchafu wa hali ya juu. Uchafu wa hali ya juu. Watu wanatamani kulala hadi na malaika. Ulikuwa ni uchafu wa hali ya juu. Mungu akatia kiberiti, choma. Kwa hiyo usijione wewe unacheza cheza na dhambi. Unacheza cheza na dhambi ukafikiri tu utakuwa kawaida. Ghadhabu ya Mungu iko na imekaribia, na ikiwaka hakuna mtu wa kuzuia. Ghadhabu ya Mungu ikiwaka hakuna mtu wa kuzuia. Hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kuzuia. Kuna watu wako kanisani lakini ni watu wa kudonoa donoa. Yaani wako hapa lakini wao ni onja onja. Sema onja onja.
Kusa kusa.
Onja onja. Yaani anamkuta mtu, anamwona mdada mrembo, mrembo. Anasema huyu lazima. Lazima. Yaani atamfukuzia. Akimpata anamwambia nakupenda dada. Na dada akijua kwa sababu ametoka TU moja, anajua labda huyu ndio yeye. Kumbe huku ameshawaambia wanne, nakupenda, nataka nikuoe. Kwa sababu ameona mwingine mrembo amekuja, anamwambia nakupenda, nataka nikuoe. Na dada wa watu anashukuru Mungu, anamwambia oh Bwana nakushukuru nimepata. Kumbe hata yeye hajaingia kwenye maombi vizuri, anajikuta ameingia kwenye mchanganyo. Anaonjwa. Akionjwa anaachwa. Anaweza kusema oh watu walio watumishi sijui naanza kulalamikia. Yaani wewe na huyo hakuna mtumishi, wewe na huyo wote ni wa dhambi. Kwa nini hata wewe ukubali kuonjwa? Kwa nini? Malengo yako ni nini? Kama anataka kukuoa, si akusubirie mpaka utakapokuja kwa wachungaji jamani. Kwa nini asikusubirie? Kama unapata mchumba, akusubirie. Mwambie nisubirie. Unataka kuonja? Subiria. Mwambie nini? Subiri mpaka tufunge ndoa ya madhabahuni. Mwambie wazi. Akigoma, jua huyo si, achana naye. Achana naye. Hakufai, sio wa kwako. Sisi watu tuliookoka hatuonjwi na hatuonjagi. Amen. Msimamo wetu vijana wa kiume tuliookoka, tutachumbia, hatutaonja mpaka tutakapooa.
Hatuonji.
Amen. Amen. Na ikitokea umefanya hivyo na uende kuzimu. Yaani na upotee kabisa. Hatuwezi kung'ang'ana hapa kukuambia usionje na wewe unang'ang'ana kuonja. Hatuwezi. Kwa nini umkosee Mungu wakati umeshajua hili ni kosa? Na msimamo wa mabinti wa kanisani hapa, naombeni tafadhali. Naombeni. Kama umepata mchumba anataka kukuoa, usiruhusu dhambi yoyote wakati wa prosesi zenu za uchumba. Utajiharibia kabisa, utasababisha laana iingie kwako na kwa mumeo na kwa watoto wako. Usisubutu kuruhusu hiyo kitu. Subiri mpaka utakapooana na huyo mtu. Subiri. Subiri. Amen. Mwambie subiri. Mimi sina shida. Amen. Na ukiingia kwenye ndoa sio nasema ni kuonja.
Ni kula.
Ni kula. Si ndio jamani? Yaani unajua ukipita kwenye hichi kipindi cha ujana bila kukosea Mungu, ukiingia ukishinda utamuona Mungu sana. Nawaambia ukweli. Mimi nimeoa, niko na mke wangu pale. Yule pale amekaa kule na mtoto wetu. Tumeoana katika maisha ya utakatifu kabisa. Tumeoana. Na mimi tu niwaambie, tangu nimezaliwa duniani sijawahi kuwa na mwanamke mwingine, sijawahi kuonja mwanamke mwingine.
Niko tu na huyo hapo mmoja yule pale. Na mimi ndiye mchungaji wenu. Na mimi ni mchungaji wenu. Ni wenu. Yohana akasema, nifuateni mimi. Ni Yohana yule. Paulo, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Kama unaona ni ngumu kuonja, muulize Yusufu. Yusufu. Muulize Yusufu, sio yule pale. Alikutana na mwanamke yule, mke wa Potifa. Yaani yule mwanamke hakuwa na mtu ndani, yuko Yusufu na yeye. Tena mwanamke tajiri. Kwamba Yusufu, tafadhali nionje, lala nami. Kwa vijana wa kizazi hichi wangesema ile ni fursa. Ile ni fursa. Sema hapa Bwana ameleta. Bwana anataka mimi ni mkate kiu. Lakini huo ni ujinga. Yusufu akachukua. Yusufu fanya maamuzi magumu. Akasema mimi siwezi fanya hii nikakosea Mungu wangu. Sio kwamba nitamkosea bosi wangu huyu, hapana, nitamkosea Mungu wangu. Wacha nimkosee bosi wangu, lakini ni mimi na Mungu wangu niwe sawa. Akanyanyua akaondoka pale spidi, akakimbia. Akakimbia. Sasa na wewe endelea kung'ang'ania na hapo. Si kuna kakijana kana kudanganya danganya. Si kuna kabinti kana kuja kuja. Si ndio? Kana kuja kuja kwako, kana kubembeleza bembeleza, kana kuletea na crips. Lazima unatengenezaga crips tena. Tengeneza. Kana kununulia nunulia zawadi. Anakuletea letea vitu. Yaani katakuletea, siku moja utaingia kwenye mtego mwenyewe. Mwenyewe kabisa. Mimi nikwambie, kataa hata hivyo vitu. Kataa. Kataa. Lakini kama ameshakuleta kwa wachungaji hapa, ameshatutambulisha kwamba huyu ni mchumba wake, kupeleka zawadi si mbaya, pelekee zawadi, pelekee vitu vizuri, pelekee. Lakini epuka yale mazingira ya kuhatarisha. Hata kama umemleta kwa mchungaji, ukikaa kwenye mazingira ya hatarishi, haizuiliki. Epuka mazingira ya hatarishi. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Epuka dhambi. Madhara ya dhambi ni mabaya. Ni mabaya sana. Ni mabaya mno. Ni mabaya sana. Epuka dhambi. Kijana, epuka uzinzi. Wako watu ambao ni wameoa lakini wanahangaika na mabinti wa watu. Umeoa, tulia na mke wako nyumbani. Tulia naye nyumbani. Umeolewa, tulia na mume wako nyumbani. Acha kuhangaika, acha kurukaruka. Tulia na wakwako. Kama hujaoa, subiri wakati utakapooa utulie na huyo uliyemuoa. Acha kuhangaika hangaika huku chini. Acha kufanya nini? Acha kuhangaika. Sawa James? Acha kuhangaika. Tulia. Bwana atakupa mtu sahihi na utafunga ndoa na utaenjoy maisha. Sawa? Yeah. Na msimamo wetu hapa kanisani, hakuna kuoa pasipo ndoa ya madhabahuni. Yaani kama unataka kuoa lazima ufunge ndoa ya madhabahuni hapa. Kama utaoa ndoa zingine huku, sisi kanisa hatutakutambua. Na hata ukituletea maombi tukuombee, tunakuombea nini? Ni sisi tumeifunga hiyo ndoa? Hapana. Ni sisi tumekaa vikao vya nani? Hapana. Mmechukuana tu. Lazima uoe ndoa ya madhabahuni. Na kama uko hapa pia haujaoa ndoa ya madhabahuni, lakini mlioana kabla hamjaokoka, nafasi ipo ya kufunga ndoa. Mje hapa kanisani, tutaomba maombi ya baraka, mtapewa cheti cha ndoa na baraka za baba askofu mtapewa. Amen. Na Mungu atakubariki sana. Dhambi ni mbaya. Geukia tena mwenzako mwambie dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya sana. Madhara ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inaleta kifo. Kifo cha kimwili, lakini kifo cha kiroho. Kifo kilicho hatari ni kile kifo cha roho na nafsi yako kutupwa katika lile ziwa la moto.
Madhara mengine ya dhambi, mtu anayetenda dhambi haurithi uzima wa milele, hawezi ingia mbinguni, hawezi ingia mbinguni. Dhambi inakutenganisha wewe na Mungu, inafanya utengano kati yako wewe na Mungu. Mahusiano yanaharibika kwa sababu ya dhambi. Mungu hakai mahali pachafu. Mungu hakai mahali pachafu. Na kuna baraka nyingine hautakaa uzione, utazisikia kwa wengine, kwa sababu wewe umeamua kuasi, kutenda dhambi. Lakini katika wewe kusimama katika nafasi ya utakatifu, kushikilia utakatifu, ziko baraka nyingi zitakazomiminika juu yako. Ziko baraka nyingi zitakazomiminika juu yako. Ndipo utasimama katika nafasi ya utakatifu ya ufalme wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Kwa niombe. Neno la Mungu linapokuja linakuja kwa ajili yako. Mungu hawezi akafanya kitu kukuadhibu wewe pasipo kuleta maonyo. Na hili ni onyo kwa kanisa na kwa mtu yoyote yule ambaye amekuwa akicompromise na dhambi, akifanya, akilinganisha mambo, yani akisema hili halina shida sana, japo linamkosea Mungu, halina shida sana. Kwanza limeandikwa wapi? Hebu niambie ulevi na nini, hebu niambie pombe na nini, analeta, yani anaweka, anasema, yani anapandisha mambo kwamba hili halina shida. Liwe onyo kwako kwamba Mungu anachukia dhambi. Simama kwa miguu yako. Yako mambo yatakayokusaidia wewe kuacha dhambi. Moja liko ni kutubu, kugeuka, kuamua kugeuka, kuamua kuacha hiyo dhambi, kuamua kuachana nayo. Lakini jambo jingine ni kukubali kumtii Mungu, kutii kile ambacho Mungu anachokisema, kutii neno la Mungu. Lakini jingine ni kuenenda katika Roho. Wagalatia 5 ile sura ya 5 mstari wa 16 anasema enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa zenu za mwili.